Kwa wingi. Nilikuwa namfuatilia Mama Kisiwi akija kutudanganya na kutufunga macho akisema ataenda kuachilia vijana wetu walioshukwa wakati ya maandamano, lakini hiyo inaitwa danganya toto. Hatutakubali kwamba leo Samia akiamua kutuua anatuua, akiamua kutusamea anatusamea. Hatutaweza kukubali. Kweli maandamano yetu ni maandamano ya amani, hatutaenda tukimfuruga mtu, lakini hatutakubali kuja kufurugwa. Kwanza kabisa watupe mili ya vijana wetu waliouawa. Waache kwanza na wale waliowafunga jela, kwa sababu tarehe 9 ikifika kama hawajawaachilia tunaenda kuwatoa. Kikubwa tunahitaji miili ya vijana wetu waliouawa wakidai haki yao Tanzania. Pili, wale wabunge wote walioko kwenye hilo bunge watoke, tufanye uchaguzi upya, kwa sababu wale ni chaguo la Samia. Hatuwezi kubali kuongozwa na bunge la mtu mmoja peke yake. Milioni 63 ya Watanzania wana uwezo wa kujichagulia viongozi watakaoenda kuwakilisha bungeni.
One love. One love. BFF.
Sijui kama nasikika.
Funga mic tuone. Unasikika lakini kuna kirusi hapo juu. Naona kuna kirusi hapo juu. Sasa hivi utashuka sio muda huu riziki.
One love uko wapi?
Brother, umeniita unasema?
Huu riziki ni kirusi huu.
Hatuwaogopi wala hatutawaanya.
Weston.
Naam.
Tutaingia barabara kudai miili ya vijana wetu
One Love amesema.
Weston.
waliouawa.
Naam.
Hivi One Love yuko wapi?
Bro, umeniita?
Huyu riziki naona ni kama ni kirusi hapo juu.
Hamna moderator kumtoa, moderator, hamna moderator kumtoa.
Mimi
Kama ni kirusi aenda amfikishie Samia kwamba tarehe 9
One Love alimtoa moderator jana, sio jana.
Wewe brother, wewe moderator mshushe, wewe moderator unaweza kumshusha.
tunatoka.
Naam.
Inakataa, nimehisi kama amesha mimi
Mimi sio moderator ndugu yangu. Jana aliwatoa One Love moderator wote.
Basi mute.
moderator lakini
Huyo Riziki kama unatusikia na
ameshamutiwa.
Huyo asimutiwe, ashushwe kabisa, ashushwe.
kwamba tunakuja na tunakuja kwa kudai vijana wetu waliouliwa.
Yaani ashushwe.
Hatutakubali maridhiano yoyote ile kama hatujaonyeshwa vijana wetu. Tuna idadi, tunawajua, tunajua mpaka waliposikwa na jeshi la polisi. Sisi tunasema maandamano ya amani tunaenda, na ni kweli maandamano ya amani, lakini itatokezea vikundi ya watu wanaolinda ugali ya watoto yao ili waje tu tufuruge, waseme vijana walikuja kwa nia ya kutaka kuharibu mali ya umma. Lakini tuambie Tanzania yetu ina nguvu kuwashinda nyinyi vyombo vya dola. Tusikubali tena kunyanyaswa, tusikubali kufumbwa macho, kuambiwa leo Rais Samia amesema aenda waambie Zanzibari. Tunahitaji vijana wa Tanganyika waliouawa kinyama, mauaji ya kimbari bado inatudai sisi vijana Gen Z tulioko hai. Tutatoka kupigana mpaka damu ya Watanzania inene na ipate sauti. Nashukuru, mwingine anaweza changia. Lakini kirusi yeyote mwenye atakuja hapa hatutaanya, hatuogopi. Aenda afikishe hiyo ujumbe. Bado tuna kiu. We.
Mwingine nani nataka kuchangia? BFF umefungua nani? Umefungua mic? Weston, karibu changie.
Hao wanaofungua mic alafu hawaongei ndo hatari sana.
Inakuwaje mtu anafungua mic alafu haongei? Okay, naomba nije kwenye moja kwa moja.
BFF BFF
Kabla ya yote yupo kwani hamna moderator mwingine amtoe? Okay, naomba kwenda kwenye point mara moja haraka haraka.
nani huyu BFF?
Kwani haongei hapo amewasha mic?
Riziki nimeshamtoa. Riziki alikuwa nikiruhusu nimeshafanikiwa.
BFF kwa nini haongei na mic ipo on?
Atakutana na host baadaye. Host. BFF.
Okay,
Ah,
Okay, Westoni.
naam.
Westoni, samahani, naomba niulize kitu kimoja hivi.
Ndio, uliuliza.
Sawa. Okay, yaani kuna kitu kimoja hapa, unajua kama moderator hapa anasumbuka kuwashusha watu ambao yani hawafuati taratibu. Unajua kwa sababu gani? Yaani kuna ile kwamba mtu yani nani most host yani anaamka asubuhi tu na kuamua kumpa mtu moderator. Umeona? Kwa hiyo ndio maana inakuwa ni ugumu, lakini pia unakuta muda huo tena host tena ana kazi zake. Kwa hiyo kwamba yani wamejaa tu moderator ndio wamejaa hapa, kwa kumshusha mtu ambaye ni moderator mwenzio, inakuwa na ugumu fulani hivi. Umeona? Yaani na ugumu fulani hivi. Sasa huyu mtu
hamna shida, moderator niko mwenyewe hapa.
ndio anasema sasa huyu BFF huyu.
Ngoja ni BFF BFF nikikuita anashuka, ngoja ashuke. Haiwezekani. Ngoja ashuke.
Naombeni utaratibu ufuate.
Lakini pia alikuwa anasemaje pia? Umesikia?
Kipanda juu, zima mic yako.
Okay. Weston. Weston.
Naam, nakusikia.
Uporoto.
Samahani, naomba niulize kitu kimoja hivi kama pia kama vile nilichelewa. Nani jana Blaza Habili alisema kwamba leo ataingiepo, maana akaunti yake jana ilikuwa kama imehakiwa.
One love, one love, tusaidie kutushushia BFF
Vipi aliingia?
Kwani hapa anayeongea ni nani?
ashuke.
Mimi hapa it Fox.
Anayeongea ni Itizi, ila BFF tunaomba tushushie, maana tangu amepanda amewasha maiki hataki kuongea.
Nani?
BFF mshushe. BBBF mshushe kutoka hapo kwako. Sawa. Twende tuendelee, alikuwa anaongea.
Okay, nilikuwa nasemaje? Jana nani Blaza Habili kuna kitu kilitokea kwake pale kwenye akaunti yake mida ya usiku jana. Lakini pia pakawa kuna maswali mengi yaliulizwa kwamba
Live inashuka, live inashuka jamani. Hivi mnajua tulikuwa watu 500 hapa?
sawa. Vipi, nilikuwa nauliza kwamba hivi
F100 F100. Huyu nani tena hajazi?
ADPK bambuye 78.
Uporoto, kwani wewe si moderator au?
Mimi ni moderator.
One love.
Tutap tap jamani. Tutap tap, tutap tap na kushare.
One love kama unanisikia, one love.
Live inashuka.
One Love, hii live ni yako, lakini mara nyingi unatutelekeza, na unapotutelekeza pale ambapo nani moderator anakuwa amekwama akikutafuta, tunakuita hata mara 700 haupo na haupo. Yaani wewe unakuja tu dakika za sasa hivi wakati tumeshashuka, ila ulifaa kuwa hapa uone kuna virusi vingi sana viko hapa chini vinatusumbua. Akikwama moderator, wewe usaidie kunani kusolve hilo tatizo, lakini mara nyingi unatutelekezaga mara nyingi sana Love. Samahani, lakini mara nyingi unatelekezaga live zako wewe mwenyewe.
Ni kweli unachokisema. Nilikusikia asubuhi umeongea, ni ilikuwa alfajiri.
Ndugu zangu wengi wamepata ajali, wamepata bahati mbaya, wametangulia mbele za haki kwa kutetea haki za kimsingi. Kwa sasa, ndugu zanguni, jambo ambalo tulifikia leo ni kuendelea kuhamasishana tusitengane katika umoja wa kuhakikisha tunatafuta haki zetu ya msingi. Ni mambo mengi sana mashetani wanazungumza, ni mambo mengi mara wameanza kuzungumza mambo tofauti, lakini sisi msimamo wetu kama Gen Z, watu wapigania uhuru, wapambania haki zetu za msingi za taifa letu, msimamo wetu ni tarehe 9 tutoke bila kurudi nyuma na mabango ambayo na ujumbe unaosomeka kwa namna zote.
Wakati huo mzungumzaji anaongea, tuendelee kutap tap live, tuendelee kutap tap live la shuka.
Wameanza kutuomba msamaha, sio na
Maana mamluki wako chini, wako wengi chini. Kwa hiyo tuendelee kutap tap tu.
Leo mwenye haki ya kuzungumzia maafa aliyosababisha anazungumza kwamba anaomba msamaha. Sisi hajatukosea, kama naamini ametukosea, tarehe 9 tusikilize. Tunataka kitu gani? Tunataka katiba mpya, tunataka uhuru wa kuweza kuongea, tunataka kula, tunataka kupata haki za msingi za kutafuta.
Anamuomba nani msamaha? Mzee, unatakiwa ujue, anaiomba AI, maana picha amesema ni za AI. Anamuomba nani msamaha? Sema ni za AI.
Sasa ndio maana mimi nashangaa, ni shetani yule, ni shetani. Unajua shetani kila siku hana pa kuanzia, hana hata cha kuzungumza, hakijui, na ndio maana wale mashetani wenzio wanapiga makofi kwa kuwa hawajui wanachokizungumza. Sisi wapambanaji, sisi waliopata majeraha na maumivu, ndugu zetu waliokufa, hatuna cha kurudi nyuma, hatuna wa kumlilia isipokuwa ni sisi wenyewe kuingia barabarani na kuiambia dunia. Habili ameshatuambia kila kitu, ni kuiambia dunia kutumia mabango na kutumia muda mrefu wa kukaa njiani kwa kumforce, kwa kumlazimia tuhakikishe tunafanikiwa kupata hiki tunachokikusudia. Yule kiongozi mmoja alisema hatuwezi kupata haki yetu kwa maombi, lazima tuingie barabarani na kumlilia Mungu na kuweka mabango anayosomeka. Ndugu zanguni, mimi naamini hao wote walioko kwenye live na waona ni ndugu zangu ambao tumeanza nao muda mrefu, dada One Love na ndugu yangu aliokamatwa Boke, yani tulikuwa nao. Kwa hiyo sasa msimamo wetu ni huo huo, tusirudi nyuma. Sisi tuko hapa kwenye miji hii mikubwa mikubwa ya Tanzania, tunasikia watu wakizungumza,
Tutap tap live hapo, live inashuka. Tutap tap makopa kopa, tutume makopa kopa, live inashuka.
Nasikia Watanzania wakizungumza wakasema ni haki ya msingi, haki ya msingi kuweza kuingia barabarani na tusitishwe na chombo chote cha usalama, tusitishwe kwa sababu wale vyombo vya usalama vimeteuliwa na yule, wanalipwa na yule shetani, wanakula hela kodi zetu. Ndio maana watu wa chini hawakomenti, hawaongei chochote kwa sababu wanaumizwa na hiki kinachoendelea. Kwa Wambura anazungumza kwamba atasimamia haki za msingi, atatuzuia, hana uwezo wa kutuzuia kwa sababu walioko chini yake ndio wengi. Yule anapewa the personal pesa, anakula hela zetu, na ndio maana adutisha. Tusikubali kutishiwa, ili ni taifa letu. Wale wapo kwa ajili tunawalipa pesa, na mwisho wa siku tukichukua lazima wajibishwe kwa mujibu wa sheria na kanuni tutakazoziweka. Tuamini kwamba tunaenda kufanikiwa kutokana na jitihada na nguvu zetu na ushirikiano tutakavyoweka. Mimi sina mengi, tuko pamoja. Nikipanda nafasi nazungumza, lakini tumwamini Habili kwamba anachokizungumza ndio afya, ndio uhai, na hiki tunachoendelea kuhamasisha Watanzania wenzetu ndio afya, ndio uhai wa mafanikio na matokeo ataenda kupatikana. Mi naamini kabisa tukitoka tukajazana barabarani, tukamshindikiza, tukaenda maeneo ambayo ni nyeti, Ikulu, kwenye masoko makubwa, tukaenda bungeni, lazima watatusikiliza. Mwisho wa siku yale makampuni ya kuangalia, ya kutuangalia sisi, lazima atauliza ni nini kilichotokea, kwa sababu wao waamini kama ni Watanzania waliofanya maandamano, wanaamini ni hai, wanaamini ni watu wahuni tu. Sisi tunataka tuonyeshe dunia kwamba sisi Watanzania tunaumizwa na hiki kinachoendelea, na tumeandika mahitaji yetu atimie kwa mwendelezo na mikakati kubwa ya raia wote wa Tanzania. Tunaamini. Asanteni sana.
Okay, asante. Vincent, fungua maiki. Fungua maiki tukusikie.
Mambo.
Hekima funga maiki.
Okay, Vincent hapa. Mimi na support
Mimi na support
mtaniruhusu kuchanganya na Kizungu kidogo, maanake Kiswahili
Chuchu, Chachi, Chachi funga maiki. Chachi, Chachi funga maiki, anayeongea ni Vincent. Haya, Vincent tuendelee.
mtaniruhusu kuchanganya kidogo.
Wakati huo wengine mna tap tap, tuendelee kutap. Sawa, haina shida. Tutap tap hapo, tutap tap.
Hekima, funga maiki. Unafunga maiki ya nini? Ukipanda juu funga maiki. Mimi nikikushusha sina mamlaka ya kukushusha tu na kublock live hautaiona.
Okay. Nachangia kwa kusema naona vitu vinavyoendelea. I'm from Kenya na tunakuwa tumewasupport sana na vile mnavyoenda ndo vizuri.
Asante, karibu.
Naona mkienda vizuri, mnasonga vizuri. Ukiona mtu akishaanza kusema ati tuwapatie dakika moja silent, one minute silent kwa bunge, kwa waliokufa sijui tuwapatie silent kidogo, tunyamaze kwa dakika moja. Na hivi anasema waliokufa ni majirani, si wa Tanzania. Sielewi sasa anasema nani, anasema ukweli ni yeye ama akachanganyikiwa? Manake kama anasema watu hawakukufa, mbona sasa dakika moja ya silent ya nini? Okay, so what
Wewe umechanganyikiwa. Amechanganyikiwa.
I can urge ni sasa mko kwa right direction, na hiyo direction yani kama ilikuwa gia 5 weka gia 12, hakuna kurudi nyuma, hakuna cha sijui nini wala nini, ni twende twende. Na hapo hapo sasa ndio mko sawa. Sasa ukishaanza kuona mtu anaanza kusema sijui tuwasamee, sijui mkamwachie makosa vijana wetu. Sasa washakuwa vijana wetu kwa saa hii, sasa ni vijana wetu ha? Sasa mimi hiyo gia ndio hiyo hiyo, na msiachie ni hiyo gia, weka gia 12 tukiendelea. Na kuna kitu huwaga nasema nikiingia hizi live ya kwamba mboycott, sijui manake wengi tunaingia hapa tunasema tu boycott boycott, inakuwa ni kama wimbo wa taifa. Mtu anasikiza tu hapa anafanya. I don't know, huwa mnafanya hivyo ama ndio tunasikizana tu hapa na ndio hatua zichukuliwe?
Kaka
No.
kaka Vincent, Vincent,
Eh? Yes.
Vincent, naomba kukuinteract kidogo tukuweka sina muda kidogo, nipo kwenye mazingira ya kikazi, lakini naomba kuongea kitu hapo, alafu nitakuachia uendelee. Unaniruhusu? Naruhusiwa?
Endelea kidogo, endelea. Endelea, endelea. Umeruhusiwa, endelea.
Ambacho ninachotaka kukusema ni kwamba Watanzania tusikubali na wala tusikubali kudanganywa na mtu yoyote yule, tusikubali kudanganywa na mtu yoyote yule, kwa sababu na wala hata tusichekelee neno lolote lile litakalotoka zuri, sijui mtu kiongozi yoyote yule, mshanielewa?
Hekima, Hekima toa kikombe. Hekima toa kikombe kama upo tayari shuka.
Tusipumbazwe kwa huo ufala, kwa sababu hata wanajeshi walitupumbaza. Wanajeshi tulianza kuwachekelea wakatupumbaza, matokeo yake wakatuua kwa staili ile.
Hekima, mtoeni huyu mtu jamani.
Kwa hiyo sasa tusikubali hata nani kiongozi gani aongee neno gani, tusikubali na tuoneshe hasira zetu, yani tuzidi kukasirika tu, yani misimamo yetu ni hasira mwanzo mwisho.
Tulikuwa 500 sasa hivi tuko 250. Hapana. Toke.
Hakuna kurudisha hasira nyuma, hakuna kumdiscuss kiongozi kasema nini.
Moderator mtoe huyo.
Sisi tutakayemsikiliza ni Habili, sisi tutakayemsikiliza ni Habili, ndio
Lakini pia
Nani
tutakuwa
hapa chini kuna
namtoa?
tunamsikiliza na kumwamini.
Ni nani ambaye
Hekima.
Asante.